Asumani, pacha wangu ana matatizo ya kusahau. Hii siri nakupa kwa sababu mimi mwenyewe nina shida kama tulivyokuwa na shida wewe. Si unataka ukanunue sijui juisi ya nini ya Azam na mimi nipate hela ya kwenda kule, si ndio? Nakupa hiyo siri, tupinge hautamwambia. Nenda kamwambia unataka kununua kitu chochote chakula, wewe njaa inakuuma. Akikupa ile hela, ana tatizo la kusahau, atasahau. Sijui unanielewa? Akishakupa ndo tunagawana pasu tu pasu. Mambo kuja kudhulumiana, nitakuja nikuzingue. Sawa, umenielewa? Ehe. Kwa mimi nitatoka hapo, utamwita anko, anko, nataka kitu fulani, mimi njaa inaniuma. Akija hapa akikupa ile hela, wewe ndio pale akishakupatia, bila shaka atasahau. Sawa? Good good. Mimi naenda hivi, we mwite hapo, mwambie anko, anko njoo, atakuja hapo. Akija fanya hivyo.
Anko sema kweli, sio unanidanganya mimi masiara sipendi ujue.
Afu Asumani, mimi nawe ndo tunashindana hapo. Mimi nakupa mchongo na niambia nakudanganya. Pacha yangu mimi namjua na matatizo ya kusahau, nakupa mchongo naleta mambo yako ya ajabu. Ndio huo mchongo ukweli na uhakika.
Wewe msinichi mwenzio, si pacha yako lakini huyu.
Ah, wewe Asumani, mimi ndo unaponichoshaga hapo. Yaani mchana unaufanya usiku, usiku unaufanya mchana. Mimi nakupa mchongo na niambia si pacha yako, pacha yako. Afu wewe mimi nitakuwa sikupi tena madili mengine ujue. Pacha yangu kwani mimi sijui kama pacha yangu yule. Unajifanya leo una uchungu sana, hiyo hela unaitaka uitaki. Nakuuliza wewe unaitaka uitaki. Afu ujue Asumani usitaki kunifanya mambo yakawa meusi ujue. Wewe mtoto mdogo unajifanya una akili nyingi, unajifanya una tekniki nyingi. Sasa mimi nikienda kumwambia mimi peke yangu hela wewe upati. Tukubaliane mapema. Sio mimi naenda kuongea naye pale tu tugawane sijui nini na nini. Mimi nakupa mchongo natakiwa upasishe.
Siongee sana basi, mimi ndo mkali wa hizi kazi, kausha.
Ozala ozala bamfeto batini bantini ngala nsolole injabe ozala, nimekuelewa brother. Si unanielewa? Wewe una akili sana. Ulivyolipokea mimi ndo nilivyotegemea. Mwite anko wako hapa, mwambie bwana mimi nataka chochote nikale, atakupa hela. Akienda dukani chenji kipata kasahau, tunagawana. Sio tena hela inakuja unaanza kunibadilika, nitakuwa sikuelewi. Wewe ushakukubali wewe ninja wangu, nakupa mivyeo. Kinja, kinja, kinja. We ninja. Si unanielewa? Hivi ndio itakuwa ulipokee. Sio uniambie oh, sijui na msinichi mwenzio, sijui hivi na hivi. Mimi sasa nataka umwite hapo tuchukue hela tugawane. Wewe si una shida na hela au sio?
Ndio.
Eh, mimi nakukubali, weka uzito askari wangu. Ndio, mwite anko wako hapo akupe hela asahau tugawane.
Anko Pacha, njoo njoo, inaniuma bwana.
Nini wewe?
Anko Pacha.
Nakuja. Ah, nyinyi mnapenda kusumbua watu bwana nyinyi. Ehe. Anko wako alikuwa anakuita hapa, sijui kuna shida gani. Nini shida?
Anko mimi njoo inaniuma, nipe 1000 nikanunue mandazi kule na soda.
Kama maandazi sawa, maswala sijui unaniambia nataka masoda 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 yako yale hali. We mtoto mdogo unataka lile bigi, mimi hela sina. Sikiliza sasa. Ila mimi nataka anko wangu ule uenjoy, maana kula ni starehe. Uenjoy, ukilala ulale usingizi mzuri. Eh? Haiwezi kaleta picha nzuri anko wangu njaa inakuuma. Mimi mtu mzima naweza kuvumilia, ila wewe mtoto mdogo tumbo bado hujatanuka. Kwa hiyo mimi hela nakupa. Ila nataka ukienda kule ule uenjoy, hakikisha umeshiba, sawa? Tunaelewana, sio unatikisa kichwa tu. Maswala mtu unalalamika njaa muda wote wangu, kumbe njaa inakuuma. Shika hii. Nenda kanunua unachotaka ule ushibe. Bei gani hiyo?
Tano.
Ukishamaliza kula chenji yangu nirudishie, unanielewa? Maswala sijui mpaka kukumbushana mimi sitaki, najijua mwenyewe, unanielewa? Ah, nenda haraka chapu. Nenda chapu, naongea na anko wako hapa. Sikiliza sana wewe. Huyu kaenda pale. Kama ikitokea mimi nimechelewa kuja, basi utachukua hela yangu. Maana sio mpaka maswala ya kukumbushana kumbushana, sawa? Sawa sawa. Hamna shida. Huyu anko yupo kwenye mikono salama, eh? Mimi wewe mazali ushamwambia na mimi nitakazia maelezo. Eh. Akija ni chenji nachukua nitakupa wewe. Eh? Kwa nini baki na mimi? Eh? Chenji si ya kwako bwana, umempa anko wako akanchane. Hamna shida. Yaani mimi nitahakikisha napita kwenye mistari, yani kwenye line. Line. Sawa basi, dogo akija utanishtua. Maana si unajua watoto wadogo lazima tuwafanye wale.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Basi mimi niko ndani hapa.
Hamna shida, wewe tangulia tu.
Akija usahau kunishtua.
Hamna shida, limeisha hilo.
Hela iko wapi ilobakia? Mimi wali za keki sitaki, au masukari tu. Weka mpunga hapa tugawane. Wewe unaniambia keki tamu, mimi keki inanisaidia nini? Ina virutubisho gani mwilini? Lete hela, kila mtu hapa pesa madafu, kila mtu agawane na hela zake. Yule hawezi kukumbuka yule, ujue tayari shughuli hamna. Si umeona kama mimi mchango wangu ninakwambia uko sahihi eh? Mimi sibahatishi mdogo wangu. Anko wako mwitu mduhu, hamna kitu. Sio unanielewa? Hapa tuweke mweke hela hapa tugawane. Tuangalie iko bei gani? Wewe, ina maana unataka kuniambia keki ulizonunua za 1000 hizo?
Keki siku hizi zimepanda bei, sio 100 tena, keki moja 1000.
Ah? Keki moja 1000 uongo. Kwa hiyo hapo keki moja 1000 hapo umeshika keki tatu, umetumia 3000. Mbona imerudi 4000 huko? Siku hizi najifunza uongo eh? Keki moja 1000 wapi? Ina maana hapo umeshika 3000. Umeona kwa muongo we mtoto? Kwani ukiniambia ukweli utakufa? Mimi nilikwambia nataka keki. Eh? Unataja za bei kali ili mradi mimi niogope kula keki yako. Sasa mimi keki nakula na kamwambie kaka yako. Sijui anko wako, utajua mwenyewe. Kwani unakuwa muongo wewe? Hmm? Kwa nini? Mimi vitu vya sukari nilikwambia mimi visilagi, lakini wewe unataka unanitia hasira mpaka nile. Haya, nitakufa. Hmm? Eh, nitakufa. Hii ni 1000 hiki, keki hiki cha 1000 hiki. Nakuuza kama tonge. Hmm? Nitakufa. Acha uongo bwana. Angalia sasa nasababisha mimi leo nipandwe na kisukari. Nilikuwa silagi mimi vitu hivi. Nilikuwa silagi kabisa, lakini leo nimesababisha mimi nimekula. Hmm? Mtoto, kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Hii anko, mbona unakula keki yangu sasa? Acha tamaa.
Sio tamaa tu, hapa nafanya vitu kihaki, tamaa umeanza wewe. Hmm? Kama ungeenda kihalali, nisingefikia huku. Tumekubaliana vizuri. Unaenda kununua unachokitaka ipatikane chenchi ili tuje tugawane. Wewe unaniambia keki moja 3000, ni vile tu ujue hesabu umerudisha hela sahihi. Lakini ungekuwa unajua hesabu, ina maana hapa kama ungekata keki tatu ungerudishia 2000. Uongo uongo. Sasa hapa mimi nakukomoa. Mimi si vitu vya siagi, si sukari, lakini leo nitakula. Mtoto mdogo unakuwa na tamaa, hela hii hapa imerudi. 1000, 2000, 3000, 4000. Ndio hela ambayo itakiwa wewe utumie 1000. Unaniambia keki moja 3000. Uangalia mpaka mtoto analia yani. Ishara hii inaonyesha kwamba unachoongea ni uongo. Kwa nini unakuwa muongo mtoto mdogo? Haya 4000 imetokea wapi? Zimerudi kwa mangi. Eh? Tulipanga tugawane, maana 2000 na mimi 2000. Unaniambia keki moja 1000. Ina maana umekula keki tatu, 3000, 3000 yako tayari imebakia hii. Ina maana 3000 yako tayari ishaisha. Kwa maana hapo unakula buku na mimi buku. Hii nyingine sishanunua keki wewe. Eh? Hapa tumemaliza. Sio tamaa tamaa tu za ajabu hapa.
Anko, anko, hela hiyo ujue, acha masiara.
Anko nini? Usinichimbie mikwala. Usifanye unaongea anko anko, hela hiyo ujue. Kwa hiyo unanichimbia mimi biti. Wewe umeanza mwenyewe kunitapeli na mimi nimekutapeli. Cheni feki, hela feki. Wewe umenipiga kwenye keki, mimi nimekupiga kwenye hela. Ina maana una keki tatu na mimi nimekula 2000 sijui 3000 pote lea pote. Sikiliza sasa. Dili tushalimaliza. Wewe nenda kule kampetipeti anko wako, next time tupate hela nyingine tugawane tena. Mambo ya kusema ili dili tushalimaliza, tushalimaliza. Sijui unanielewa? Tunaelewana vizuri. Sio unaonichimbia mimi kibeti ujue.
Mimi sikubali, namuita anko kama liwalo na liwe.
Muite, kwani mimi naogopa? Muite, dili si tumecheza wote. Dili si tumecheza wote, muite. Kama unamuita na mimi namuita. Sitaka watu wote.
Anko njoo!
Anko njoo.
Anko njoo huku.
Anko njoo huku.
Nini nyie? Ah.
Tutakufanya mambo ya ajabu hapa.
Nini?
Kwani mpira wa Manchester saa ngapi?
Sijajua mimi wewe ndio nataka nikwambie leo tunaenda kucheki game.
Ndio mimi nataka nijue kama unakuja hapa tunaenda kuangalia mpira kule twende. Na kama na sisi tuwai sasa hivi.
Ah ah, sikiliza. Kama leo tunaenda kule New Camp pale wanapoonesha pale pale panakuaga pana watu wengi kinoma. Eh, anko, umeniitia nini?
Achana naye mpira wa Manchester kikosi umeangalia lakini.
Ha, sasa mimi nina wasi na timu yangu. Mimi timu yangu najua ikicheza pale uhakika mwamwi, yani mwanzo mwisho.
Ah. Ah. Mimi ndio maana kubali ujue timu yako ujue inapiga pasi ujue.
Eh, ha, we vipi pale mbele unadhani kuna nani?
Eh.
Pale sasa hivi kuna Ronaldo, Bruno Fernandes, hapa McTominay, huku ndo siseme.
Eh. Ah, Red Devils ya Manchester.
Eh, anko, unasemaje?
Achana naye, nisikize mimi.
Eh.
Hivi substitution Pogba ataingia kweli leo?
Sikiliza kwanza, sikiliza. Mimi unajua nilikuwa nipo ndani, nilikuwa nishasahau kama kuna game.
Mm. Mm.
Nasikia anko wangu ananiita, vipi kwanza? Mbona niita hivyo? Kuna shida gani?
Hamna tu nilikuwa namfunga vifungo vyake tu hapa vizuri, mtoto wangu mtoto mzuri nini?
Alafu kweli unajua ukiwa unavaa nguo kama hii ya Kismart unatakiwa uvae hadi kifungo cha mwisho kifunge.
Mm.
Maswala unavaa sijui kama unatoka unacheza fundi gereji au unacheza mpira, mambo hayo hayatakiwi. Sawa anko? Ah, niambie shida nini?
Mm.
Wapo kanichukulia hela yangu.
Hela? Hela gani kwani?
Muulize vizuri, hela si nilimpa mimi.
Hela gani wewe amekuchukulia?
Kachukua ile chenji ulonituma ile.
Mimi kwani leo nimekutuma Asumani? Hebu acha masiara yako. Mimi nakumbuka hapa nilivyokuja tumepiga stori za mpira Manchester, Manchester, si ndio? Eh, mimi ndo ninavyojua hivyo.
Masiala yako sipendi. Unajua ndani mimi nilikuwa nafanya nini yangu? Nilikuwa nafanya vitu vizito, masuala ya kazini, sijui nini nini. Kwa hiyo masiala punguzeni sometimes. Kaa na anko wako, enjoyini maisha mfurahi. Sawa eh? Sawa anko eh? Lakini mimi sikumbuke kama umenituma. Kama unataka kucheza nisubiri muda mwingine tutacheza, sawa? Haya basi mimi ngoja niingie ndani bwana.
Mwangalie kwanza, unataka kunichoma mimi? Kasahau. Sasa na hela uipate. Unajifanya una mbea wewe. Hii hela sikupi, kamwambie yule pale. Kwanza hakumbuki hata kidogo. Pie. Mwangalie, umbea upendezi na nitakupola na keki ukose vyote.
Sema nini anko, kuna jela.
Na gesti umeshindwa tu kumalizia. Mimi vitu hivyo navijua. Ndio maana nikataka tukae tuzungumze mipango. Ila wewe ni snitch, mtoto mdogo snitch, unangeuka mimi anko wako, mwisho wako umekosa vyote. Mimi nilitaka tupange mikakati inayojenga nchi, lakini ukajifanya oh, wewe unakaa Muheza, mimi nakaa huku. Kwa hiyo njia panda mbili hivi, umekosa vyote. Ambulia mikeki hiyo, ongeza kisukari. Ndio ninachokwambia sasa. Liti liti, mwenzie cheni feki hela feki, kiko wapi?
Basi sawa, nimekubali. Kama hela vipi tugawane?
We ugawane na nani? Yaani ushalimbwana ndio unataka tugawane? Sifanyi kazi hiyo mimi, sigawi hela kwa yatima. We hangaika na mikeki yako na mimi nahangaika na hela zangu. Kila mtu afanye afe na yake. Wewe ushalimbwanda, umelimbwanda. Mimi nitaenda kujifyededa, wewe jifyedede kisukari chako hiko. Ndio uache ujeuri, ukiambiwa unatakiwa usikilize. Unaona hapa? Anko wako akili ina charge. Sina nielewa, wewe akili yako hapa inatumia power bank, umeambwanda. Bye.